Tunamuomba mkuu wetu wa wilaya iangalie sana katika hili swali letu, pamoja na Mheshimiwa Sheha tupelekee huo ujumbe wetu. Kwa kweli tunaumia sana katika haya maswali ya magofu.
Wananchi wanaoishi Mwanakwerekwe maeneo ya makaburini nyuma karibu na maskani Ubayobaya katika zoni C wamemtaka mmiliki wa nyumba ambayo ni boma halikaliki kuweza kulivunja boma hilo ama kuliuza na kufanya mambo mengine. Wakizungumza na Zinjibar TV, wananchi hao wanasema.
Tunapendekeza kwa wananchi wetu wote waliopo hapa ili angalau katika maswali haya watusaidie katika mambo ya usafi ili tuendelee katika hali ya usalama kabisa, kwa sababu wananchi wote wako katika hali ya kutetemeka kwenye banda hili. Sisi tuna wito kwa mwenyewe, kama yupo aje aliendeleze white binadamu, hayupo basi liuzwe hili gofu, waliopo waliendeleze, au haliwezekani hivyo libomolewe, tujenge mchicha hapa tupande, lakini vinginevyo linahatarisha amani pamoja na watoto wetu.
Gofu linatukera, lina matatizo mengi sana kwa binadamu. Kwanza matatizo, wahalifu wengi mno wanaingia humo, wanavuta bangi la kwanza. La pili, huwa wanaingiza watoto wadogo wafanyia vitendo vilokuwa si vya kibinadamu. La tatu, watu wanaiba. Wakishaiba mizigo yao huwa wanakuja wanaileta humo wanaificha. La nne, taka. Watu wanatoka juu, watu wanatoka huku, watu wanatoka huku, muna mataka mengi mno humo. Na jengine, vijana wetu wa hapa hapa mtaani humo munachimbwa mashimo ya michanga. Yaani wanachimba, wanachukua mchanga, halafu wanakuja wanaingiza mataka, hatujui saa ngapi. Mmiliki wa nyumba hii sijui huu ni mwaka wa pili au ni watatu toka alipokwisha kulijenga hapo, hatujamuona kabisa. Wengine wanasema yuko Dar es Salaam, wengine wanasema yuko Ndijani, wengine wanasema sijui, kwa kweli hata hajulikani yuko wapi. Kero yetu na wito wetu, liandikwe hili jumba kama linauzwa. Litakapoandikwa linauzwa na namba ya sheha, sasa watu watapeleka ujumbe kama lile jumba linauzwa, hakupatikana liuzwe, aekewe pesa zake. Haiwezekani libomolewe, pawe pana kiwanja kitupu.
Zinjibar TV iliamua kumtafuta Sheha wa Mwanakwerekwe Amani Shaibu Makame na kuweza kulizungumzia jumba hilo kama hapa anavyosema.
Nikiri kwamba hayo yote yanayoelezwa hapa yapo, lakini bado tuko pale pale tu kwamba apatikane mwenyewe, tujue hatua gani ataifanya. Amekwama wapi jumba kubwa kama hili? Ameshajenga kwa gharama kubwa, panaposhinda pahala padogo kuwezeka na kulimalizia. Tutoe wito tu kwamba mwenyewe akituona tunaongea kwenye hii, tupo hapa nyuma kwa kamanda wa polisi jamii Mzee Ame, nyuma yake au bavuni kwake ndio linapo hili banda ndani ya Mwanakwerekwe zoni C. Kama mwenyewe utaniona sheha wako Mwanakwerekwe, uhakikishe kwamba banda tunaloboma tunalozungumza ni hili la kwako, uje kwetu tujue hatua za kufanya. Wito wangu kwanza, kwa namna ambavyo tunavyoongeza na tunavyoongea na vyombo vya habari, mwenyewe akituona afanye haraka kuja, na hatua ambazo tutazichukua ina maana kwamba tutafikisha kwa tutaripoti hili na hayo mengine ambayo inatoka kuyakagua sasa hivi kwa mkuu wa wilaya ili tupate hatua zaidi.
Toa maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mwarabu Mmadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.